بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumtakia sala na amani Mtume alayhi salatu wassalam, anastahiki Allah tabarak wa taala sifa njema, ambaye amenifanyia wepesi mimi nanyi kukutana katika makutano haya, kikao na majlis pamoja na ndugu katika ahli sunna salafiyin. Hakika ni majlis ya khairi. La khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Allah anasema hakuna khairi katika mazungumzo yao na minongono yao isipokuwa atakayeamrisha kutoa sadaka au akaamrisha mema au islahin baina an-nas, au yakawa ni mazungumzo ya kufanya islahi kati ya watu, au akaamrisha kufanya islahi baina an-nas. ويقول سبحانه: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah anaapa na wakati, hakika mwanadamu yuko katika hasara. Illa alladhina amanu, atakayetoka katika hasara ni yule ambaye ameamini. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq, kadhalika wakausiana Kuhusiana haki, kuhusiana juu ya haki, kuhusiana juu ya kufuata haki. Watawasaw bisabr, kadhalika wakahusiana kufanya subra. Tumuombe Allah tabarak wa taala iwe majlisi hii ni katika majlisi zilizoafikishwa na Allah tabarak wa taala, tukawa ni wenye kuhusiana ndani yake haki, tukawa ni wenye kuamrishana maarufu. Na mimi leo katika jambo ambalo Allah ameniafikisha kulipitisha katika moyo wangu, kulizungumza katika muda wa mwisho kabisa, kwa sababu nilizungumza na imam tuisome risala fupi inayosema nasihati li ahli sunna ya Sheikh al-Imam Mufti Diyari Yamania Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i. Lakini Allah hakuniafikisha hivyo mpaka mwisho nikakariri au nikapitisha katika moyo wangu kuyasoma maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, maneno ambayo kadhalika ameyanukuu au ameyanukulu al-Sheikh Abdullah bin Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala katika kitabu chake Ma hiya Salafia. Maneno ambayo yanazungumzia al-ghuraba, maneno ambayo yanazungumzia al-ghurba. Ghuraba wingi wa gharib. Gharibu maana yake ni mgeni, ni mtu ambaye yuko katika mji usiokuwa wake, ni mpita njia. Fahadha gharibun wa jam'uhu ghuraba, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharib. Mtu mgeni mara nyingi katika mji, hasa mji mdogo, watu humshangaa, hutazamwa na kila mtu, atokea wapi huyu, mbona hivi? Sasa ugeni uliokusudiwa ni ule alioutaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameitoa al-Imam Muslim min hadithi Abi Huraira, bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariba fatuba lilghuraba. Umeanza Uislamu mgeni na utarudi hali ya kuwa ni mgeni, lakini fatuba lilghuraba. Tuba imma maana yake ni ismun min asma'il janna. Tuba ismun min asma'il janna. Waqila, na kumesema maana ya tuba ni shajaratu fil janna, ni mti ambao uko peponi. Fatuba lilghuraba, basi malipo ya pepo ni kwa wale watu ambao ni wageni. Wameeleza wanawachuoni mbalimbali maana ya maneno haya, akiwemo al-Imamu al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, Anasema amma al-islamu innahu ma yadhhabu al-islamu, ama Uislamu hautoondoka kwa maana ya kumalizika, walakin yadhhabu ahlu sunna, lakini ahlu sunna wataondoka, ahlu sunna watapungua, hatta ma yabqa, mpaka hawatobakia fi balad au fi albalad minhum illa rajulun wahid, mpaka itafikia katika baadhi ya miji habaki mtu katika ahli sunna isipokuwa mtu mmoja. Watu wa sunna watapungua, watu wa sunna watakuwa hawapatikani kwa wingi. Anasema al-Imam al-Auza'i mpaka itafikia katika baadhi ya miji hakuna mtu wa sunna isipokuwa mtu mmoja. Al-Imam al-Auza'i alikuwa akitafsiri hadithi hii kwa maana ya wale ghuraba, ni ule uchache wa ahli sunna, ni uchache wa watu walioshikamana na njia ya sawa, watu walioshikamana na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Yahya ibn Mu'adh الزاهد غريب الدنيا والعارف غريب الآخرة. الزاهد, mtu ambaye anaipa nyongo dunia, mtu ambaye haiendekezi dunia na yale mapambo ya dunia na shahwa zake. Fahadha gharibu dunya, huyu ni gharibu wa dunia, ni mgeni katika mambo yanayohusiana na dunia. Mtu akionekana ameyapa nyongo baadhi ya mambo ya kidunia, haendekezi baadhi ya mambo ya kidunia, huyu anaonekana ni gharibu, ni mtu asieleweka, kama vile mgeni katika mji. Ili aonekane ni muqim, basi aipapie dunia, kama vile ambavyo watu wengi tabia zao ni kupapia dunia. Kwa asiyeipapia dunia, basi huyu anaonekana gharibu. Kadhalika anasema Yahya ibn Mu'adh, wal arifu gharibu al-akhirah, na mtu anayetambua mambo, mtu msomi, huyu ni gharibu wa akhira. Mtu ambaye anajishughulisha na ilmu, ana maarifa, huyu ni gharibu, gharibu wa akhira, yani katika mambo yanayohusiana na dini, huyu ni mtu gharibu. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala wakati akisharehesha hadithi hii, akinukuu maneno ya al-Qadhi Iyad rahimahullah, anasema anna al-islam badaa fi ahad min an-nas. Maana ya badaa al-islam ghariba, Uislamu ulianza kwa watu mmoja mmoja, fi ahadi min an-nas wa qilla, Uislamu ulianza kwa uchache. Thumma ishtahara wa dhahara, kisha Uislamu ukawa ni mashuhuri, ukadhihiri Uislamu. Thumma sayahliquhu, kisha huu Uislamu utakutana na an-naqs, na upungufu, wal-ikhlal, na kutiwa mapungufu, hatta la yabqa illa fi ahad wa qilla, Mpaka Uislamu huu hautobakia isipokuwa kwa watu mmoja mmoja na watu wachache. Aidan kama badaa, yani vile vile kama ulivyoanza, ulianza kwa mtu mmoja mmoja. Uislamu ulianza kwa watu wachache, kisha Uislamu ukadhihiri, watu wakaukubali Uislamu, watu wakasilimu, Uislamu ukatangaa fi anha'i alalam, katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Kisha hali itarudi kama ilivyoanza. Uislamu wa kisawasawa utabakia kwa watu wachache, utabakia qilla, yani kwa watu wachache tu, fi ahadin wa qilla aidan kama bada. Hii ilikuwa ni utangulizi kuhusiana na neno ghuraba. Makusudio ni wale Waislamu walioshikamana na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Waislamu waliolazimiana na tariqa ambayo alikuwa nao Bwana Mtume na masahaba zake. Nitasoma maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ambayo yapo katika Madarij as-Salikin, na kama nilivyosema yamenukuliwa katika kitabu Ma hiya Salafia ukurasa wa 25. Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim: والمؤمنون في أهل الإسلام غرباء, na waumini katika Waislamu, waumini ni ghuraba. Mnafahamu au tunafahamu ya kuwa wasfu wa imani sio sawa na wasfu wa Uislamu. Maratibu din, hunaka al-Islam wa hunaka al-iman thumma hunaka ايش al-ihsan. Falmu'minun, sababu waumini daraja yao ni ya juu, basi wao fi ahli al-Islam, kwa wale Waislamu waumini ni ghuraba. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Walisema al-a'rabu, mabedui, watu wa mashambani, sisi tumeamini. Kambwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, waambie nyinyi hamjaamini lakini mmesilimu. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, na bado kamwe imani haijaingia katika nyoyo zenu. Kwa hiyo almu'minun arfa'u daraja min almuslimin, lidha fahum ghuraba fi ahli alislam, wa ahlu alilmi fi almu'minina ghuraba, na watu wenye elimu kwa hawa waumini ambao wana daraja ya juu, basi watu wenye elimu nao ni ghuraba. Yani hawezi kuwa sawa mtu ambaye ni mu'min alim na mtu ambaye ni mu'min laysa bialim, ammi au jahil, la yastawiyani mathala, hawezi kuwa sawa. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab, hawezi kuwa sawa wajuao na wasiojua. Wa ahlu sunna, na watu wa sunna, alladhina yumayisunaha, wale ambao wanaipambanua sunna, wanaitenganisha sunna min alahwai walbid'i, wanaipambanua, wanaitenganisha, wanaisafisha ile sunna kutokamana na ahwa, kutokamana na bid'a.
Fihim ghuraba, hao ahlu sunna katika wale ulama tumeona almu'minun fahum ghuraba fi ahli alislam. Alafu mweza niruhusu niulize maswali, yani mweza niruhusu baadaye nimuulize mtu swali, yani mpo hapa kusikiliza ili muelewe, au wengine mwazuga? Inawezekana wengine mmeingia ni wale ambao mmekimbia vijiwe, mkaonekana mpo kijiweni, kwa uko hapa waegemea ulale au uchati, kwa mtaniruhusu. Sasa kama ona huko tayari, kakae kijiweni, nenda nje tu, sababu nitakuuliza. Na mimi kwa vile niko hapa mbele kama vile mwalimu, naiona jamhuri yote, anayesinzia namuona, anayechati namuona, ambaye hayupo kiwiliwili tukipo pia namuona, na ambaye yuko makini afuatilia namuona. Falmu'minuna ghuraba fi ahli alislam, au sio? Hii ya mwanzo. Wa ahlul ilmi ghuraba fi almu'minin, na wenye elimu ni ghuraba kwa wale waumini. Hii ya tatu. Wa ahlu sunna alladhina yumayyizunaha min alahwa'i walbid'i fihim ghuraba. Kisha katika hao ulama kuna wale ambao wamebeba bendera ya kuweza kuipambanua sunna na bid'a, kuiweka wazi watu wakafahamu hizi ni ahwa, ni matamanio tu ya watu wameyaweka, sio mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa ni ghuraba. Waddauna ilaiha as-sabiruna ala adha al-mukhalifin, na katika hawa wanaolingania wale ambao wenye kulingania na kusubiri udhia na maudhi ya wale wanaokhalifu njia ya ahli sunna, hum ashaddu haulai ghurba, hao ndio ule ugeni wao ni ugeni mkubwa zaidi. Yani baina ya wale ambao wanaipambanua sunna na bid'a katika ahli ilm, kuna watu ni asabiruna ala adha almukhalifin, wanasubiri juu ya udhia. Kuna wengine mtu aweza akazungumza kidogo, akafanya juhudi kidogo, akiudhiwa kidogo tayari ameacha, anarudi anakuwa kama vile mtu wa kawaida. Udhia zinazotoka kwa watu mukhalifin pia zinawapambanua baina ya hawa ahli alilm. Kuna watu ni asabiruna ala adha haulai almukhalifin. Hawa anasema Imam Ibn al-Qayyim, hawa ni ashaddu ghurba, walakin haulai hum ahlu Allah haqqan, lakini hawa ndio watu wa Allah wa kweli kabisa. Fala ghurbata alaihim, pamoja na hizi daraja wote ni ghuraba au waliotajwa, au sio? Almu'minun, alulama, almumayizun, alafu kisha wale asabirun na kadha, hao wote ni ghuraba, japo wanatofautiana, lakini anasema walakin haulai hum ahlullahi haqqan fala ghurbata alayhim. Hawa bwana kiuhalisia na kiukweli hawana ugeni. Innama ghurbatuhum baina al-aktharin, hakika ugeni wao ni kati ya wale wengi. Alladhina qala Allahu azza wa jalla, wale ambao Allah amewazungumzia. Qala Allahu azza wa jalla fihim wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, ikiwa utawatii watu wengi walioko katika ardhi watakupoteza na njia sawa.
Watakupoteza na njia ya Allah tabarak wa taala. Kwa shekhe anasema ghurba yao ni kwa wale watu wengi wasiotaka dini. Hawa waliotajwa huo ugeni wao sio mbele ya Allah tabarak wa taala, ni kati ya hawa wengi ambao wako katika ardhi wasiotaka haki, wasiotaka njia ya sawa. Faulaika humul ghuraba'u min Allahi wa rasulihi wa dinihi, basi hao ndio ghuraba. Ghuraba kutokamana na Allah, kufuata maamrisho ya Allah tabarak wa taala, wa rasulihi, na kufuata maamrisho ya mtume wake, wa dinihi, na ni ghuraba kwa sababu ya kushikamana na dini ya Allah tabarak wa taala. Wa ghurbatuhum hiya alghurbatu almuhisha, na ugeni wao ni ugeni unaoogopesha, ni ugeni usiozoeleka kati ya watu. Muhisha, waogopesha watu kwa sababu ya kule kushikamana kwao na dini. Wa in kanu humul ma'rufina almushara ilayhi, japokuwa wao, wa in kanu hum alma'rufin, japokuwa wao humul ma'rufin ndio wenye kufahamika, almushara ilayhim, tena wenye kuashiriwa. Umeelewa? Yani kimfano ahlu sunna hapa Moshi, masalaf, inawezekana kila wanapopita watu wanaonyoshia vidole, watu wanaowatazama salafi kadha, lakini ugeni sasa ni upi? Kwa sababu wanafahamika sana. Kila unapokwenda katika miji, wale masalafi watu wa sunna ndio hufahamika sana, kwa sababu wao wakisema nongwa, wakitenda nongwa, wanaoyafanya kwenye jamii wanaonekana ni watu wameleta mambo mapya. Kwa hiyo kiuhalisia wanafahamika, wanaashiriwa sana vidole kati ya hawa watu wa bid'a, kama vile wanafahamika wale walinganizi wa da'wa hii salafia Tanzania, wanafahamika sana na watu wa bid'a na watu wa shar. Lakini ugeni wao ni ule ugeni kwa yale walioyasimamia baina nas, si kwamba hawafahamiki, kama vile ugeni wa mtu aliyokuja katika mji wa watu. Anaendelea kusema al-Imam Ibn al-Qayyim, ghurbatu ahli Allah, ugeni wa watu wa Allah, wa ahli sunnati au ahli sunnati rasulihi, na ugeni wa watu wa sunna ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, baina hadha al-khalq, kati ya hivi viumbe. Wa hiya al-ghurba, yani anakusudia ghurbatu ahli Allah wa ahli sunna wa rasulihi baina hadha al-khalq. Ugeni ni huo uliokusudiwa watu wa Allah, ugeni wa watu wa sunna kati ya viumbe. Wa hiya al-ghurbatu allati madaha rasuluhu au rasulullah ahlaha, ndio ule ugeni ambao bwana mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasifu watu wake. Wa akhbara 'an alladhina wa akhbara 'an ad-din alladhi jaa bihi annahu, na ndio ule ugeni ambao mtume aliutolea habari, alitoa habari kuhusiana na dini ambayo jaa bihi, amekuja nayo, annahu badaa ghariba, ya kuwa dini hiyo ilianza hali ya kuwa ni ngeni, wa annahu sayaudu ghariba, na itarudi kuwa ni ngeni, kama badaa, kama ilivyoanza. Wa anna ahlahu yasiruna ghuraba, na kwa watu wa hii dini watakuja kuwa ni wageni. Wa hadhihi alghurbatu qad takunu fi makanin duna makan, na huu ugeni huu unaweza ukawa ni sehemu pasi na sehemu nyingine. Kwa maana kuna sehemu inawezekana hawa ahlus sunna hawa wakawa ni wageni, lakini sehemu nyingine ikawa sio wageni, kutegemea na sehemu. Kuna baadhi ya nchi watu wa sunna ndio kama vile wenyeji, na akiingia mtu wa bid'a katika miji hiyo ndio amekuwa ni gharibu, kwa maana ile ya kilugha. Mtu kaingia katika miji aburuza maguu yake, hana lolote, akionekana ishara zake huyu ni mtu wa bid'a, shangaliwa. Ambo angalia, tambo jamaa amenyoa ndevu, angalia. Mpaka watoto wadogo wanakushangaa kuona mwanaume kazinyoa ndevu zake, sababu watoto toka wanakuwa wao wanaona wazee wao ni ahlu sunna, wanaona wazee wao namna haia waliovaa, mavazi yao, ibadati zao. Anashangaliwa mtu asiyekuwa mtu wa sunna. Kwa hii ghurba sio kila sehemu. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, qad takunu fi makanin duna makanin wa waqtin duna waqtin, na kuna wakati inawezekana ikawa ahlu sunna ni ghuraba, lakini wakati wengine si ghuraba. Wa baina qaumi duna qaumin, na huu ghurba unaweza ukapatikana baina ya watu, kati ya watu, na usipatikane kwa watu wengine. Walakin ahlu hadhihi alghurba, lakini watu wa huu ugeni huu, hum ahlu llahi haqqan, ndio watu wa Allah wa kweli. Fa innahum lam ya'u ila ghairi llah, kwani wao hawakurejea kwa asiyekuwa Allah tabarak wa taala. Ay ma'awahum Allah, marejeo yao ni Allah tabarak wa taala. Watu wa sunna marejeo yao ni Allah, hawakurejea kwa asiyekuwa Allah, tofauti na watu wasiokuwa wa sunna. Walam yantasibu ila ghairi rasulillah au rasuli, na hawa watu wa sunna hawakujinasibisha kwa asiyekuwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana watu wa sunna wamejinasibisha kwa nani? Kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam yad'u ila ghairi ma jaa bihi, na watu wa sunna hawajalingania nje au yale yasiyokuwa ambayo amekuja nao bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wao wanastahiki kuwa ni watu wa haki, ni watu wa Allah kweli, kwa kuwa marejeo yao ni Allah na wamejinasibisha kwa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na da'wa yao wanalingania watu kwa yale aliyokuja nayo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min sifati haula'i al-ghuraba, anaendelea kusema al-Imam Ibn al-Qayyim, na katika sifa za hawa wageni, alladhina ghabatahum an-nabi, ambao bwana mtume amewataja kwa uzuri na khairi sallallahu alayhi wasallam, katika sifa zao atamassuku bisunna, ni kushikamana na sunna, idha raghiba anha an-nas, ule wakati ambapo watu wako mbali na sunna. Katika sifa zao hao ghuraba, wao ni watu wanaoshikamana na sunna pale watu wanapokuwa mbali na sunna. Watarku ma ahdathuhu, na katika sifa zao ni kuacha yale walioyazusha. Wa in kana huwa alma'rufu indahum, japokuwa hilo ambalo wamelizusha watu wa bid'a ni maarufu kwao. Sifa za hawa alghuraba, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, ni kushikamana na sunna, ni watu wanaoshikamana na mwenendo wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati kuna watu wengine mwenendo huu hawana kazi nao, wako mbali na mwenendo wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika sifa zao ni kuachana na yale walioyazusha watu, ijapokuwa hayo yaliyozushwa ni maarufu inda nnas au inda haula, ni mambo maarufu. Kama vile mfano jambo la ihtifal bimaulidi nabawi, jambo la watu kusherehekea mazazi ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad asbaha amran ma'rufan inda jami'i nnas, jambo hili limekuwa ni jambo maarufu kwa watu wote. Na mengine mengi katika mambo ambayo ni maarufu inda nnas, katika sifa za ahli sunna ni kuachana na haya, hata kama ni maarufu kwa hao watu.
Wa tajridu at-tauhid, na katika sifa za hawa watu wa sunna ni tajridu at-tauhid wa in ankara dhalika aktharu an-nas, ni kuipekesha, ni kuisafisha na kuitenga ile tauhid na kila kinachoichafua tauhid, ijapokuwa watalipinga hilo, hata kama watalipinga hilo watu wengi. Hizi ni katika sifa za watu wa Allah, sifa za watu wa haq, sifa za ahli sunna ni kuisafisha tauhid ikaepushwa na ashawaib ashirkia, vichafu, mambo yanayochafua tauhid, ikiepushwa at-tauhid na an-nawaqis, na vile vinavyoipunguza at-tauhid, wan-nawaqidh, na vile vinavyoichangua kabisa tauhid. Tajrid at-tauhid wa in ankara dhalika aktharu an-nas, hata kama watu wengi watalipinga hilo. Wa tarku al-intisab, na katika sifa zao hao ahli sunna ni kuacha al-intisab ila ahadin, kuacha kujinasibisha kwa yoyote, ila ahadin ghayra Allah, kuacha kujinasibisha kwa yoyote asiyekuwa Allah wa rasulihi, mtume wake, la shaykhin wala tariqa, sio kujinasibisha kwa shekhe wala tariqa. Ahlu sunna hawajinasibishi isipokuwa kwa Allah na bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, hawajinasibishi kwa shekhe wao, ikawa nisba yao na wanakojiegemeza na nasab zao ni shekhe fulani, sisi ni Shadhilia, sisi ni Alqadiria, wafuasi wa Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, wengine ni Alawia, wengine ni Aidarusia, wengine Naqshbandia, wengine Dandarawia, wengine Jashtia, ila ghairi dhalik, katika zile turuq na mashekhe ambao wao wanajinasibisha huko kwa mashekhe wao. Ahli sunna wajinasibisha kwa Allah tabarak wa taala na wajinasibisha kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala taifa, wala hawana kipote na kikundi wanajinasibisha. Bal haulai alghuraba, lakini hawa wageni nasema muntasibuna ila Allah, wanajinasibisha kwa Allah. Kwa nini? Bilubudiyya, bilubudiyya lahu, wa kumwabudu Allah tabarak wa taala wahdahu pekee. Kujinasibisha kwenyewe ni kumwabudu Allah tabarak wa taala pekee. Wa ila rasulihi bilittiba', na wanajinasibisha kwa bwana mtume kwa kufanyaje? Kwa kumfuata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa kufuata lima jaa bihi wahdahu, kumfuata au kufuata yale aliyokuja nayo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata pekee, hawana mwingine wanamfuata zaidi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu au wa kullun yu'khadhu qawluhu wa yurad, na waliobakia kauli zao zachukuliwa na kauli zao zapingwa. Yoyote atakayetenda, atakayezungumza, fa aqwaluhu wa af'aluhu, maneno yake, vitendo vyake vitaekwa mbele ya mizani shara, qaulullah wa qaulur rasul alayhi salatu wassalam. Hivyo ahli sunna katika sifa zao ni kujinasibisha kwa Allah bilubudiyya, kwa kumwabudu Allah pekee basi na kumshirikisha na kitu chochote. Wa ila rasulihi bilittiba'i lima jaa bihi wahdahu. Haya maneno tunayosema, yani hatuyatolei dalili, japokuwa mwazijua Dalili za tauhidi si nyingi sana, hosi. Dalili za kumfuata Bwana Mtume sallam ni nyingi. Al-Imam Ahmad anasema nimeisoma Qur'an kutokea mwanzo mpaka mwisho, nikakuta katika maeneo 33 yanaamrisha kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani aya 33 fi kitabillah. Anasema Imam Ibn al-Qayyim, wa haula'i humul qabidhuna ala al-jamri haqqan, na hawa sasa ndio wale ambao wanalikamata kaa la moto kikweli. Sizanie hii manhaji ya ahli sunna ni ujanja ujanja. Mbele za watu TV haramu, madishi, lakini nyumbani kwako una flat screen. Janja ujanja, zuga zuga mambo hivi. Kikaa mbele za watu una dhahir na una batin, yani watu wana dhahir na wana batin. Sasa anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, hawa ndio ambao wanashika kaa la moto, kwa maneno ambayo atayataja mbele. Kuna wakati atakayesubiri na dini yake na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa na mtu alokamata kaa la moto. Hebu tizama, hebu ikamate sigara tu ambayo unaweza ukaifikisha ukaizima, waweza? Sasa kaa la moto. Wa aktharu nnas, Sheikh anasema na wengi ya watu, bal kulluhum, bali watu wote, laimun lahum, watu wote wanawalaumu hawa. Yani wengi wa watu au watu wote, anasema Sheikh, lawama zao wanazielekeza kwa hawa ahli sunna, hawa watu wa furqa, hawa wanatabu, kazi yao kadha. Watu wakimaliza kuzika, mkiambiwa bwana baada ya maziko hakuna kurudi nyumba ya mfiwa mkale, pia watu wagomba, sababu washazoea wakitoka kule wende wakati hasara palipofiwa, pikiwe mapilau wale wakae. Kwa wakiambiwa haya hakuna, lawama zote kwa hawa. Wakiambiwa hii bid'a, lawama zarudi kwa watu wa sunna. Sasa ahlu sunna, Sheikh anasema ni wenye kulaumiwa na watu wengi, bali Sheikh anasema watu wote wawalaumu watu wa sunna. Falighurbatihim baina hadha al-khalq, baina hadha al-khalq, kwa ule ugeni wao kati ya hivi viumbe hivi, yaudunahum, yani hawa watu ambao sio ahli sunna wanawahisabu hawa watu wa sunna ahla shudhudhin wa bid'ah, ni watu wa shudhudh. Shudhudh ni mukhalafa. Tunasoma katika mustalah alhadith, hadithi sahihi ili iwe sahihi ni lazima zipatikane sharti tano: ittisalu sanadi, adalatu rawi, والضبط، وعدم الشذوذ، وعدم العلة. Au sio bwana Ngasa? Ha? Adamu shudhudh. Na shudhudh ni mukhalafatu thiqa, man huwa awthaq minhu. Sasa hawa watu wa sunna hawa wanazingatiwa ni watu wa shudhudh, ni watu wa mikhalafa kwa hawa ambao wasiokuwa watu wa sunna. Hawa kila kitu hakifai, hawa kila kitu bid'a, hawa kila kitu wanakhalifu. Sijui hawa watu wa vipi hawa. Ahlu shudhudh wa bid'a wa mufaraqati lisawad al-a'zam. Na pia wanaonekana hawa wanafariki lile kundi kubwa la watu, wanazingatiwa hivyo kwa hawa watu wasiokuwa watu wa sunna. Bali alislamu alhaq, anaendelea kusema shekhe, bali uislamu wa kweli alladhi kana alayhi rasulullah, aliyokuwa nao bwana mtume sallam wa ashabuhu na masahaba zake, huwa al-yawm ashaddu ghurba, ule uislamu wa kweli aliyokuwa nao bwana mtume na masahaba zake Leo ndio unaonekana mgeni kweli kweli. Ashaddu ghurbatan minhu fi awwali dhuhurihi. Na huu haya ni maisha ya Imam Ibn al-Qayyim kwenye karne za 8, karne za 7. Anasema huu Uislamu tuliokuwa nao hivi leo, huu Uislamu huu unaonekana mgeni zaidi kuliko wakati unadhihiri Uislamu, kuliko ule ugeni wa wakati Uislamu unadhihiri. Wa in kanat a'lamuhu wa rusumuhu, wa in kanat, japokuwa a'lam zile nembo zake, a'lam ni nembo na alama za Uislamu, wa rusumuhu michoro yake, kama ni rangi zake. A'lam ni mistari pia kwa lugha nyingine, a'lam ni mistari, kwa ile mistari yake na alama zake ziko wazi, dhahira mashhura, tena zafahamika, maarufa. Falislamu alhaqiqi, basi Uislamu wa kweli, gharibun jidda, huu ni mgeni sana. Alislamu alhaqiqi, utaondoka ule Uislamu au utatoka Uislamu ghairu haqiqi, au sio? Huu ni gharibun jidda. Yani kuna Waislamu yeye ataka mwenye avae Timberland lake na hapa kavaa fulana Cristiano Ronaldo nyuma, na huko ana kapelo yake, na kuja zake msikitini anavua tu ile kapelo anaweka pale kwenye viatu, anaswali. Sengine kama kavaa pia na cheni, anaweza akatoa cheni kidogo akatia mfukoni. Wako Waislamu wa hivyo, au sio? Yani wewe akikuona kila siku una kanzu apata taabu sana, bali alafu hiyo kanzu umeinunua alafu umekwenda umeipunguza, ndo azidi kupata taabu. Kanzu ya 60,000 kenda ikata, azidi kupata taabu maskini. Yani wewe kukuona hizi ndevu umeziachia, sio zake, sababu ndevu hizi si zake, ni zako, mali yako mwenyewe kakupa Allah tabarak wa taala, sio zake, lakini apata tabu sana kuziona hizi ndevu. Utapigwa mabezo wewe. Sasa ashaddu alghurba, uwe una mke pia hazitaki hizi. Yani ndio umepata mke waishi naye pia eti hazitaki hizi ndevu. Si zako, mie ndo mwenye ndevu, mmeamua mwenye kuziachia, weza kuhusu nini? Mbona wewe umekwenda kutafuta suruali ukivaa labda mpaka ulale kitandani miguu juu ndo uingize ile suruali, au umevaa suruali ukenda kama vile umejisaidia haja kubwa, wewe mbona sikugasi? Yani wewe vile waona sawa, lakini alovaa kanzu wamuona ni gharibu sana. Yani wewe ulovaa vile wajiona sawa sawa. Yani kuna mtu ana vile ndio maisha kapatia. Au mtu kenda kanyoa oo yake hivi, pap, kanyoa oo yake, au kidevu chote kaondoa, aona ndio kapatia sana. Na wewe bwana anakuona ni mtu wa ajabu, ndio hiyo gharibu, mtu wa ajabu. Umetokea wapi wewe? Watokea wapi mji huu? Ndio gharibu, mtu wa ajabu sana. Kwa kutana, jamaa huyo ajizeesha sana, kawa mzee, ukiona hii ndevu tisha. Gharib. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, fal-islamu al-haqiqi gharibun jidda, ule Uislamu wa kweli fahamuni ni gharibu sana. Kitaka Uislamu wa kijanja janja, basi kwa ukiwa katika da'wa, ukiwa mkweli unafuata da'wa aliyokuwa nao bwana mtume na masahaba zake, utaonekana gharibu jidda.
baina ya watu wa da'wa. Kuna wengine da'wa zao atakaenda na kila mtu yeye, na kila mtu amsifu kuwa shekhe, kila mtu ampende. Utapendwaje na kila mtu? Hao wanawake hawapendwi na kila mtu, wewe utapendwaje hivyo? Yaani walazimisha watu wote wakupende. Kwa mtu atafuta mbinu za dawa yake, lakini sio kweli. Hatima yake anapoteza mapenzi kwa watu wa kweli. Yaani watu wanaojua ukweli wakitazama wajua huyu mwongo. Kuna watu walikuja na dawa zao ndani ya Uansari Sunna, huo Uansari Sunna wao walikuwa nao. Kuna wengine walikuja wana sura ya usufi, atakawe na ibadhi, atakawe na huyu, enda na huyu, enda na huyu. Basi pia kwenye huo huo Uansari pia kakataliwa, kana tena hivi hafai. Yeye aliona labda ndo atachuma watu. Basi huko huko aliko pia watu wamemkataa. Huwezi kupata mapenzi ya watu wote, sio kweli. Sasa hawa watu wa Uislamu, ule Uislamu wa kweli ni gharibu. Gharibu fi dunyahu, gharibu fi ukhrahu, dunia yao na akhira yao. Wa ahluhu ghuraba'u ashadda al-ghurba. Sheikh anasema na watu wake ni wageni, ukweli wa ugeni, yani ni wageni kisawasawa, baina nas, kati ya watu. Wa kaifa la, na vipi isiwe hivyo? Sheikh anasema wa kaifa la takunu firqatun wahidatun qalilatun jidda gharibatan baina 72 firqa. Vipi kundi moja lenye watu wachache lisiwe geni baina ya makundi 72? Wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Hili kwa nini wasio wageni? Sheikh anasema dhatu atba' baina 72 firqa dhati atba', wenye wafuasi. Makundi yao 72 yana wafuasi, wa riasat, wana uongozi, wa manasib, wana cheo, wana wilayati zao tawala, yule amiri wa kule, yule amiri wa mkoa, amiri wa wilaya, yule kadha, yule amiri wa taifa, yule hivi, wana utawala zao na viongozi wao. Sasa vipi hawa watu wa sunna ambao wao hawana hayo maamiri wala kadha, kwa nini wasio wageni? Ha? Wala yaqumu laha sawaqun, na wala haisimami kwa hizi haya makundi 72. Sawaq bi maana tul, yani kile kimo au nguvu au umbile lake halisimami illa bimukhalafati ma jaa bihi ar-rasul, ili wapate kwenda mbele makundi ya bid'a yote, ili yapate nguvu ni pale wanapokhalifu. Yani nguvu yao ni kukhalifu mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wana nguvu, utawaona kwenye ihtifali zao za mawalid zao, wana nguvu, utaona kama ni mashia siku za Karbala, utaona ile nguvu yao. Katika zile mukhalafa ndio utaona ile maumbile yao na umbo lao lilivyo. Anasema Sheikh, fa inna nafsa ma jaa bihi yudhat, kwani yale aliyokuja nayo Bwana Mtume sallam yanakwenda kinyume ahawao, yani yanapinga matamanio yao, wala dhatihim, na ladha zao za dunia. Wama hum alayhi min ash-shubahat wal bid'a, kadhalika alokuja nao Bwana Mtume yanapinga shubha zao na yanapinga bid'a zao, allati hiya muntaha fadilatihim. Hizi bid'a zao na shubha ndiyo mwisho wa fadhila zao. Yani kama wana fadhila hawa ni zile bid'a walizokuwa nazo, japokuwa si fadhila katika mizani ya sheria. Yani kama ni fadhila waliokuwa nao ndio ile bid'a, ndio muntaha fadilatihim wa ilmihim ay wa amalihim, na ndio muntaha wa matendo yao. Wanapokwenda mwisho wanakimbilia katika mukhalafa wa kumkhalifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa shahawati allati, na kadhalika alikuja nao Bwana Mtume yanapinga shahawa zao, matamanio yao, allati hiya ghayatu maqasidihim wa iradatihim. Kimfano maikhwani hawana wanachohangaika zaidi ya tawala.
Kiona wanapiga kelele na kadha na hivi, wanataka tu wapate zile manasibu, wapate vyeo, wapate uwaziri, waingie kwenye mabunge, wapate uraisi, wapate tu nafasi. Hawana wanachohangaikia, wahangaikia ladha na shahawa ambao ndiyo matakwa ya yale au ndiyo mwisho na malengo yale wanayokusudia. Fakaifa la yakunu almu'min, Sheikh anasema vipi asiwe mu'min? Asairu ila Allah, mu'mini anaelekea kwa Allah tabarak wa taala, ala tariqi almutabaa, anaelekea kwa Allah kwa njia ya kufuata mafunzo, almutabaa, kuwafikiana na mafunzo alikuja nao Bwana Mtume sallam. Vipi mu'mini huyu ha? Fakaifa la yakun, vipi asiwe ghariba, vipi asiwe mgeni baina haula, kati ya hawa alladhina, watu ambao qad ittaba'u ahwaahum, wamefuata matamanio yao. Vipi watu wa sunna sio wageni kati ya watu ambao wamefuata matamanio yao, hawakumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ata'u shuhahum, na wakatii ubakhili wao. Kati ya watu ambao wametii ubakhili wao, si watoaji, na watu ni mashahihi, ni watu mabakhili. Wa ujiba kullu minhum bira'yi, na watu ambao kila mmoja anaona rai yake na maoni yake ndiyo bora. Hata akisomewa aya, akisomewa hadithi, anaona rai aliyokuwa nayo ni bora kuliko qala Allah wa qala ar-rasul. Sheikh anasema kama qala Allah, kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema na Mtume sallam, muru bil ma'ruf, amrisheni mema, wanhau 'anil munkar, nakatazeni maovu, hatta idha ra'aytum shuhha al-muta'a, mpaka mkifikia wakati mtakapoona ubakhili wenye kutiiwa. Sikilizeni vizuri. Ukifikia wakati ambao watu watakuwa wanaendekeza ubakhili, kila mmoja anazuia mali yake, kila mmoja hataki kutoa, ukimwambia toa kondo. Wakati ukifikia hivyo, ubakhili ndio unaotiiwa, unaofuatwa, wa hawa muttabaa, na mkiona kwamba watu wanaofuata ni hawa, sio mwongozo, sio huda, ni hawa. Wa dunia mu'thara, na mkiona wakati ambao sasa dunia ndiyo inayoathiriwa, yani watu wanaendekeza dunia. Ikifikia wakati ubakhili ndio unaotiiwa, wakati zile hawa matamanio sio miongozo ndiyo inayotiiwa, wakati ambao dunia sasa inaathiriwa, kwamba watu wameendekeza dunia. Haya maneno anazungumza al-Imam Ibn al-Qayyim toka karne ya 7 takriban. Sasa yalete leo katika maisha yetu. Huo ubakhili ndio usiseme. Mtu aweza kuambia sina, sina, lakini ana milioni 20 30 kwenye account imekaa, lakini akwambia sina, anaweza kujibu tu sina, au mambo magumu. Au anaweza kuwa kama wale mabwana, yule mmoja al-aqra'u wal-abras, fa'ata al-aqra'a wa ata al-abras, walikuwa watatu, al-aqra'u wal-abras wal-a'ma, ndio. Wale wengine majawabu wao walisema inma warattu hadha al-mal kabiran an kabiri, hizi mali tumezipata kwa wazee wetu bwana. Sisi bado yule malaki kumwambia wewe si mtu ulikuwa wewe kama ni mtu akra yule, wewe si ulikuwa unanyonyoka nywele, wewe huna nywele zimekunyonyoka wewe, watu wanakuona ni mtu watisha. Allah akakupa nywele nzuri akakupa na mali, ambia hii mali nimerithi mimi, au sio? Alafu alisema kabla dhalika alhuquq kathira, Alhuququ kathira, majukumu mengi. Si ndio majawabu ya leo ya watu? Yani kila mmoja ana responsibilities zake. Alhuququ kathira. Mtu atakwambia mimi nina watoto nasomesha, na nyumba mbili, na wake watatu, na vile mambo mengi shekhe. Alhuququ kathira. Bwana akaondoka baada ya kumkumbusha, lakini na akamwambia kama unayozungumza ni ya uongo wewe, basi Allah akurudishe katika hali yako ile. Akamwendea yule abras kwa matatizo ya ngozi, majawabu yake akawa vile vile, alhuququ kathira. Kama wewe si hukuwa kadha wa kadha wewe, Allah akakupa ngozi nzuri wewe, alafu akakupa mali wewe. Bwana mimi nimerithi. Sio kweli, sikumbuki. Basi kaambia kama muongo Allah akurudishe. Aliyofanikiwa ni mtu a'ma. Ni mtu nani? Al-a'ma. Alipokwenda kwa kipofu, na kipofu katika mali alizopewa ilikuwa mbuzi yeye, au sio? Kaambia mie bwana, yule bwana akasema nimekatikiwa na njia, mimi naomba mbuzi, atabalaghu biha, huyu mbuzi huyu nimtumie nifikie safari yangu. Akamwambia bwana, mimi ni mtu nilikuwa kadha, nilikuwa sioni, Allah akanirejeshea macho yangu, nilikuwa ni mtu fakiri, Allah akanipa hizi mali, chukua unachotaka ufike safari yako, na sitokusifu vizuri, sitokutaja kwa uzuri endapo utaacha unachokitaka. Umeelewa? Yaani kuna kitu wakihitaji hapa, labda mbuzi watatu wanne, lakini ukaona haya ukachukua mmoja, sitokutaja kwa uzuri, ili nikusifu, chukua utakacho, nende zako. Akamwambia inna mabtulitum, bana nyie mmejaribiwa tu, mimi wala sina haja chochote, wenzio wamefeli wamefaulu. Fikiri mtume aliyesema maneno haya ilikuwa ni abatha, anazungumzia jambo la ukarimu. Watu mlikuwa maskini wengine, mtu alikuwa auza mikanda machinga, mtu alikuwa hana chochote, Allah akampa mali, anaweza kuambua toa katika njia ya Allah tabarak wa taala. Akaanza kuambia watu mlikimbia umande, mlikimbia kadha, mkutaka kusoma na nini, maneno yote ya nini sisi na kadha, inama utituhu ala ilmin indi, majawabu ya Qarun. Mkifikia wakati ubakhili ndio unaotiiwa na hawa ndio zinazofuatwa, sawa, na dunia ndio watu wanaoiathiri, yani watu wanaendekeza dunia. Hii maana yake nini hivi? Hivi hapa msikitini pana darsa yaendelea, wewe umekaa dukani, wewe huingii katika anaendekeza dunia, au labda wewe wajua sana labda, au kuna mhadhara ilmia watolea, wewe umekaa watia story, tena story zenyewe za Manchester na Arsenal. Wanaume kuna masalafi wagonjwa, masalafi wagonjwa mardha, yani ni watu bado ukifunua vifuo kuna Manchester, Real Madrid, Barcelona, au sio? Na hizo mechi hazimpiti, kwa sababu si wengine watazama chumbani siri, anamficha siri mkewe, wakiachana na mke ndo habari zitatoka, hana lolote, mimi salafu hivyo, janja mjanja tu, lakini watu, au sio? Yani dunia maanake ni mtu kuipa mbele, kuyapa kipaumbele mambo ya kidunia juu ya mambo ya akhera. Sasa ikifikia wakati na ndio wakati tuliokuwa nao, ya subhanallah, yani watu dini ni kama vile ni kitu spare tairi, yani dini imepewa nafasi ndogo kabisa. Mtu atasoma toka nursery school mpaka atafikia university zingine miaka 15, 17, na hilo mpaka masalafi, mtoto atatafutwa international school, mtu analipa kwa mwaka, salafi analipa ada milioni 6-7 mlipia mtoto. Nafsi nyingine Allah amwangaza form 4 apata 0. Sangine apitwa na mtoto tu wa Senti Kayumba chamba chao wenyewe, kapata division 1, na alikuwa kwa mwaka wala alipi hata shilingi elfu ngapi.
Hizi milioni 7 unazitoa fi umuri dunia, lakini hebu jiulize katika akhira yako umewekeza nini kwa mtoto wako? Onye mnaona Allah haoni. Tilka idhan qismatun dhiza. Bila shaka huu ni mgawanyo wa jeuri kwa Allah tabarak wa taala. Yani ya kidunia mnatoa nguvu nyingi, mtu ataitafuta shule, mtoto atatolewa hapa apelekwa Kenya. Enda soma nini sasa? Huko Kenya enda soma nini? Yani juhudi zote hizi. Mtoto atatolewa hapa shule, atolewa hapa mpaka Dar es Salaam itawashwa gari, ana shule maalum ya milioni 6 7. Sawa? Akhira nao. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ya'lamuna dhahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Allah anasema watu wengi hawajui. Watu wengi si wajuaji, wanaojua mambo ya dhahiri ya dunia, lakini mambo ya akhira wameghafilika nayo sana. Wameghafilika na mambo ya akhira. Wewe huingii kwenye hiyo aya. Basi umetoa muda mdogo eti ni kijituition baina magharibi na isha. Alitoa ustazi nyumbani baina magharibi na isha. Tena pia akija kuta mtoto atazama TV. Au ustazi subiri kidogo ale. Au sio? Sasa ikifikia wakati dunia ndi hii ndio ino watu wanaoipa kipaumbele. Wakati huo kuna mambo mengi ya kidunia ambayo watu leo ndio maisha yao hayo. Yani kila mtu ahangaikia mambo hayo. Basi Mtume sallam anasema kadhalika wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yi. Jambo la ngapi? Jambo la ngapi? Au tumesafiri tumekwenda katika international school tushapotea. Maana kuna wengine mwasomesha kwa hizo milioni 6. Sasa pengine jambo lishakugonga umewahema kidogo. Tafuta shule kwa juhudi, lakini madrasa akienda asiende. Hebu njoo, ushafanya homework. Ushafanya homework. Na ile homework pia tamkwa kwa ushaufu. Ushafanya homework. Au sio? Lakini huku hujui ajua alifu, kashajua alfabeti, kashamaliza kaida, huna lolote. Huna unachofuatilia. Na sengine wakaifa la wakati wewe mwenyewe utakusoma yani. Inawezekana huyo mtoto pia akushinda. Lakini huku inawezekana umefika form 6 kidogo wajua jua hapa. Mbona huku fuatilii? Mbona huku huna tuition? Akirudi madrasa nimpeleke tuition ya Qur'ani, mbona huku huna ya hisabu unayo? Au sio? Au ya Kiingereza. Sasa ikifikia wakati huo wa ijaba kulli dhi ra'in bi ra'i, na ikifikia wakati kila mwenye maoni, nitazame saa hapa, sitomaliza sije tena ikawa chambo cha hao ashay wa shay yuqal. Mashekhe zetu wa zamani walikuwa watuambia, bwana mmoja alitoa mawaidha msikitini, basi ka watu ni mawaidha amekwenda jamaa karefusha watu vidole tu. Sasa alikanyaga, wanasema alikanyaga hichi kibusati hichi kama hichi sajada hii. Sasa kumbe yule imamu nchake kile. Sasa muona huyu imamu alia mno. Bwana walia mawaidha amekukolea nawe au nini? Anasema bwana si mawaidha bwana, ni hicho kibusati changu umekikanyaga, lakini kwa kuja kikanyaga ingebakia pekee. Sasa ilikuwa mashaikh zetu zamani kwa kwenye bid'a watu hadithia khairul kalami ma qalla wa dalla, yenyewe akisema hivyo alafu anasema shay wa shay yuqal, kuna story yatolewa. Wansije na hapa sijui mmekanyaga nini hapa, lakini wana zote maliza msikiti, naweza kubakia peke yangu sio? Ala kulli hal, ikifikia wakati kila mmoja anaona rai yake ndio rai sahihi kuliko wahi, ikifikia wakati huo waraaita amran la yadalaka bihi, Au imekuja katika riwaya la yadani laka bihi. Ukifikia wakati unaona mambo huna uwezo, yani huwezi ukamwambia mtu akakuelewa, huwezi ukamkataza pia akakupiga, huna la kufanya wewe. Mambo jinsi yanavyokwenda huna la kufanya, huna la kusema ukasikika. Ikifikia wakati huo, fa alaika bi khassati nafsika, basi hebu wakati huo lazimiana na nafsi yako. Hebu sasa jitahidi wewe mwenyewe, jitahidi wewe mwenyewe sasa, wewe na dini na nafsi yako, hebu itengeneze nafsi yako ukae sawa wewe. Kwa sababu sasa ukimkanya mwana wa mtu, baba aweza akakujia na fimbo. Akuhusu nini huyu? Kanya mwanao, mwambie mwanao aswali, ya kuhusu nini mambo wewe? Ukimkanya jirani matatizo, ukimwambia mtu basi amlazimiana na nafsi yako. Wa iyaka wa awamahum, na yani jiweke mbali na wale watu maawam, maleiman, watu wa kawaida wasiofahamu dini, majuhal, kana umbali, sababu wakati umefisidika. Fa inna waraakum ayaman, kwani huko mbeleni nyinyi kuna masiku. Sabra sabir, subira ya mwenye kusubiri, fihinna, katika hayo masiku, kalqabidh ala aljamr, ni kama vile mtu aliyekamata kaa la moto. Masiku. Hadithi hii ameidhofisha Allama Albani, japo maneno ayaman, fa inna waraakum ayaman sabr as-sabir fihinna kalqabidh ala aljamr, maneno nasema ni maneno ni hasan kwa sababu yana shawahid, lakini ameitaja kadhalika al-Imam Ibn al-Qayyim ila an qal, yani amezungumza maneno haya al-Imam Ibn al-Qayyim mpaka alipofikia fa idha arada al-mu'minu alladhi qad razaqahu Allahu basira, muumini yoyote atakapotaka au anapotaka muumini ambaye Allah amemruzuku uoni, sio kila muumini, yule aliyoruzukiwa basira ilmu fi dinihi, katika dini yake, wa fahaman wa fiqhan, na Allah amemruzuku fiqh fi sunnati rasulihi, akaifahamu sunna ya mtume wake, wa fahaman fi kitabihi, na Allah akamruzuku fahamu kufahamu kitabu cha Allah, wa arahu man nasu fihi, na Allah akamuonyesha yale mambo ambayo annasu fihi min al-ahwa'i wal bid'ah, wako watu juu ya hayo mambo. Allah akamuonyesha mambo gani? Mambo ya bid'a wal hawa wal dalalat wa tanakkubihim an siratil mustaqim, na Allah akamuonyesha kule kwenda kombo hao watu na njia ya sawa. Wewe ukajua kwamba hii ni hawa, hii ni bid'a, hii ni dhalala. Allah amekupa fahamu ya dini, unaifahamu sunna, unafahamu kitabu. Sasa Sheikh anasema wewe ukitaka kushika njia ya sawa, alladhi kana alayhi rasuluhu wa ashabuhu, njia ambayo alikuwa nao mtume wake na masahaba zake. Fa idha arada an yasluka hadha as-sirata, huyu akitaka kuishika njia hii, falyuwattin nafsahu ala. Niendelee au tuishi hapa? Wengine walalamika na wajua, kafuta. Sasa ingine kuna bushra hapa na nini au Abdul Majid, tuendelee mpaka saa ngapi? Mpaka na nusu tutakuwa wastani. Tuendelee au sio? Sawa, tuweza maliza. Akitaka huyu ambaye Allah akampa fahamu ya dini, akajua kwamba hii ni hawa na hii ni neema kubwa, au mnasemaje nyinyi? Nyinyi mnaona sisi hatupo katika neema. Kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum. Sasa ilikuwa tusoma albadiri tena, mimi nishasoma albadiri ya mua. Yani albadiri ile unafika unasema unakata kitindi cha mua ka na mashaka zetu tu. Laula Allah, kama si Allah na hii da'wa leo, Allahu a'lam, sijui tungekuwa wapi. Umeelewa mvasema Allahu a'lam?
Katika mlango wa aqida aliyokuwa shekhe wetu tufundisha Sheikh Yasin al-Adani, anasema ukiulizwa kimfano itikadi kwa anastaja, kuna mtu akiuliwa na pistol akipigwa papa akafa, na watu wanasema bwana kamua wakati sio wake. Yani kuna watu, hii ni katika fikra za ki'tizal, Mu'tazila, baadhi ya Mu'tazila, akifa mtu na homa hivi sasa wakati wake, lakini umekwenda umemkuta maskani ukafa. Huyu anasema inawezekana alikuwa ana ajali hizi, ana ajali moja alioandikiwa na Allah. Sasa wewe ukaivuta ukaja ukamuua. Hii si sawa. Na haya maneno yako sana kwa Waswahili. Yule mwana kafa siku si zake yule. Au nyingine wanaulizwa hivi, kama yule bwana asingemgonga yule bwana ingelikuwaje? Yani ingelikuwa hai au amekufa? Umeelewa hilo swali? Jawabu nini? Yaani kimfano tuambiwe kuna ndugu yetu alifariki karibu na ajali, ile gari isingepinduka, yani wewe wasemaje? Yani ingekuwaje? Ingelikuwa hai leo aswalisha pale Riyadh. Jawabu nini sasa? Jawabu Allahu a'lam. Umeelewa wazee? Jawabu Allahu a'lam. Tunasema leo ingelikuwa mwenyewe saa nyingine kashajenga nyumba mbili. Yule bwana kama sikuuliwa leo saa nyingine yule mtoto sasa kashaoa kashapata wajukuu wake. Ulijuaje? Sasa hiyo ni katika ilmu al-ghaib, wewe ulijuaje? Allahu a'lam. Naam. Akitaka mtu huyu ashike njia ya sawa, aisubirishe nafsi yake katika nini? Katika haya yanayofuata. Qadh aljuhali wa ahli albid'i fihi, isubirishe nafsi yako kukosolewa na watu wajinga na watu wa bid'a. Utatiwa sana kasoro wewe, utasemwa sana vibaya. Wa ta'anihim alayhi, watu watakutia sana kasoro. Alia hijizeesha kama babu na nini kadha. Ukienda huku kwa pana kazi bwana, benki amesifanyi kazi hiyo katika benki za riba haram. Hawa dini hawa. Haya, shauri yako, jitia dini, dini bongo. Yani mtu atasema hivyo, dini bongo, yani hapa hapana dini halali waiweze watu wote wala halali humu, watu wote wasema ukweli hawa. Niambie, nitajie mtu mmoja, mtu kama nitajie mtu mmoja anakula halali, nitajie. Yani anajenga sura watu wote hii dunia wala haramu. Sasa utatiwa sana kasoro, utasemwa. Wa izraihim bihi, na kule kudharauliwa, utadharauliwa. Mtu anashikamana na sunna atapata dharau sana kwa watu. Umeelewa vizuri? Utadharauliwa. Watamfiri nnas anhu, na watu watakimbizwa, watu wakimbizwe nawe, wakae mbali na wewe. Yule sio mtu mzuri, uko na yule, yule atakuharibu. Tamfiri nnas anhu. Watahadhir kadhalika, watahadhirihim minhu, na tahadhari ambazo zinatoka kwa watu wa bid'a kumtahadharisha mtu wa sunna. Kama kana salafuhum, kama walivyokuwa salafu wao, min alkufari, katika makafiri. Salafu wa hawa watu ambao hawafuati njia ya sawa, lakini salafu wao ni katika makafiri walivyokuwa, yafaluna ma matbu'ihi wa imamihi, wanafanya na yule mfuasi wa huyu mtu wa sunna, kiongozi wake ambaye ni nani? Bwana Mtume. Sasa tizama makafiri walivyokuwa wanamsema Bwana Mtume. Sasa shair, majnun, kahin, kadha, maneno mengi, vitimbi vingi wamemfanyia. Sasa wewe subiri, kama kiongozi wako Bwana Mtume khairul khalq amempata hayo, wewe wataraji nini? Yani uona wewe utashika njia ya sunna bila ya maneno, bila ya kubezwa, bila ya kusema hasha wa kadha. Anasema fa amma in da'ahum ila dhalika, na ikifikia mtu anawalingania sasa Huyu mtu wa sunna awaita watu wa bid'a katika njia ya sawa, waqadaha fima hum alayhi, na akayakosoa yale mambo waliokuwa nao ya bid'a. Fahunalika taqumu qiyamatuhum, hapo ndo kiyama kitawasimamia. Kama kwenye kijiji aweza akatuma mtu akutandike, weza ukawa watu wakakutia fitna kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, watu wakienda polisi, watu wakienda kule, kwa sababu tu walingania katika dawa na wayakosoa waliokuwa nayo. Anasema wayabghuna lahu alghawail, na wanamtafutia kila shar. Alghawail jamu ghaila ni shar. Wayansibuna lahu alhabail, na wanamwekea kila mtego, hablu kamba, kila mtego watu watakuwekea. Wayajlibuna alayhi bikhaili kabirihim wa rajalihi, na watamkusanyia majeshi yanokwenda kwa farasi ya wakubwa wao na yale yanokwenda kwa miguu. Fahuwa gharibun fi dinihi lifasadi adyanihim. Sheikh anasema mtu huyu ni gharibu kwa dini yake kwa sababu ya kuharibika dini za nani? Dini zao. Mtu huyu ni gharib fi dinihi lifasadi madha? Lifasadi adyanihim, sababu dini zao zimefisidika. Fahuwa gharib fi dinihi. Gharibun fi tamassukihi bisunna, huyu mtu ni gharibu kwa kule kushikamana na sunna. Litamassukihim bilbid'ah, kwa sababu wao wameshikamana nini? Na bid'ah. Gharibun fi i'tiqadihi, ni mgeni katika itikadi yake. Lifasadi aqaidihim, kwa sababu ya kufisidika akida za nini? Akida zao. Gharibun fi salatihi, mtu wa sunna ni gharibu katika sala. Yani mpaka kwenye swala wewe ukienda ukaswali msikiti watu wa bid'a utaona anta gharib. Mtu waswali mara katazama hivi mara hivi, hawana sutura, mtu aweza kapita mbele yake hajali, mtu katoka huko ta katikati ya uga, Allah. Sasa basi hata kutafuta sutura haelewi sutura, haelewi chochote. Kwa wewe ni gharibun fi salatika. Kwa sababu ya nini? Sheikh anasema lisui salatihim, swala zao mbaya, zile swala zao pia mbaya. Gharibun fi tariqihi, huyu mtu wa sunna ni mgeni kwa wao kwa ile njia aliyoshika. Lifasadi au lidhalali wa fasadi, lidhalali wa fasadi turqihim, sababu ya ufisidifu na uharibifu wa njia zao. Gharibun fi nisbatihi, mtu wa sunna ni mgeni kule anakojinasibisha. Anta tantasibu ila man? Ila Allah wa rasuli, tantasibu ila rasul alayhi salatu wassalam, fa ana sunni, ana salafi. Anasema hilo pia utaonekana mgeni limukhalafati nisabihi, kwa sababu ya kukhalifu nasab zao. Yeye ajinasibisha kwa Abdullah bin Abadhi fahuwa Ibadhi, huyu mwingine ni Jahmi kwa Jahm bin Safwan, huyu mwingine ni Mu'tazili kwa sababu ya i'tizali ya nani, ya yule nani anaitwa nani yule alotenga majlisi ya Hasan al-Basri, Wasil bin Ata, na wengineo wanajinasibisha kwa Abdul Qadir Jailani, wale wajinasibisha kwa huku, sisi kadha, sisi Ashaira, sisi kadha. Huyu ni mgeni kwa sababu nasabu yake ajinasibisha kwa nani? Kwa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Gharibun fi muasharatihi lahu, huyu mtu wa sunna ni mgeni katika kule kuamiliana nao. Yani wewe ukaamiliana na watu wa bid'a, muashara wa kimaisha wa biashara, anta gharib. Bwana, biashara hiyo haifai bwana, biashara Mtume amekataza alayhi salatu wassalam. Hii bwana riba ni vitu havifai shekhe. Bwana wewe umekuja utakukopa, mimi nitakukopesha tu milioni 1, lakini tu labda tuandikishe na kadha, rudisha hiyo milioni 1. Kweli shekhe wangu? Milioni 1 tu kweli? Yani haamini kama umemkopesha milioni 1 bila ya nyongeza. Nini? Kwa sababu miashara zile miamala yao imefisidika. Mtu ukenda akikukopesha lazima apate cha juu, na atakuletea na sababu, hela yangu mimi ningelipa ada lakini nakupa wewe, kwa hiyo irudi hivi hivi tu. Lakini ukuta salafi ana uwezo, yuko tayari kukopesha. Salafi aweza kufungulia biashara tu, inshallah, tawakkal ala Allah. Nini achukua. Na bwana mmoja alipelekewa hela Zangu hizi zako. Basi mwisho atangaza sikuwa jini ukanitoa kando kafara hii atakanife atoa. Yani pia haamini kama hii dunia zakatokea mtu akakupa milioni 3 zikusaidie kwenye maisha. Sababu saa nyingine kashapiga hodi sana kwa watu wana viwanda, wana mafuso, wana masemi. Saa nyingine ataka 50,000 pia kanye mambo magumu, labda pana 5,000. Sasa akatokea mtu huko, mtu wa sunna salafi ampa milioni 3, labda zaka yake bwana hii nakupa. Basi pia aona hii hela isikuwa mjini yule bwana nkafara ile ya mali atoa atakamfe mimi, pia haamini. Gharibu katika ule muashara. Mtu wa sunna ni gharibu hata anavyoishi na mkewe. Maelewa wazee? Muasharahu muasharatu zawjia, ishratu zawjia. Sio salafi kazi yako salafi wewe kuvaa kanzu na kuachia ndevu, lakini mke unapiga kama punda. Salafi wa vipi kazi yako wewe kupiga mke tu? Salafi msusuavu. Salafi sura ikiingia kama limau ukiingia nyumbani. Salafi wa vipi? Muashara wa mtu wa sunna tofauti kabisa. Kwa mtu akiishi katika mtaa anaonekana huyu anavyoishi na watoto wake. Watu yani wanaona ghariba ukitoka na mkeo na watoto na kadha miamala. Umeingia mtaani mnaondosha hasad, unanunua labda paketi ya nini ya pipi wagawia watoto pale, umeingia shilingi 2000 tu 3, unakuwa gharibu mpaka katika muashara na watu mtaani. Sio salafu unakuwa kishoka kama nini. Ukitoa labda ni zaka, basi kwa vile mali ya lazima zaka ndo watoa, au mpaka ufuatwe na shekhe kuna dawa ndo utoe tena kwa nguvu, sababu wamuona haya imam. Unafanya muashara katika jamii na watu, watu wanakuwa na hadha gharib, si kawaida. Umepika chakula siku mwapo watu wanakuwa na hadha gharib. Kwa gharibun fi muasharatihi lahum li'annahum yuashiruhum ala ma la tahawa anfusuhum, kwa sababu huyu muashara anaoamiliana nao si ule muashara unaoamiliana au unaobezi au unaokwenda kutokana na matamanio ya nafsi zao. Na inawezekana wakati huu ni wakati wa ngumu. Muashara na huyu jirani wangu sasa ni muashara wa muqataa, natoka pale asubuhi, salamu alaykum ustaz, salamu huitikii muqataa. Sasa huu sasa hivi muashara uliokuwepo hapa ni muashara kidini, itakuwa nkukate, sina tena uwezo kutoa salamu hata 10. Hawa nao hawa pia hiyo ipo, sio kama utasifiwa tu. Kuna wakati mwingine sasa muashara uliopo ni mgumu. Sasa kama ni mtoto wako, japokuwa wengine hawawezi, wana mapenzi makubwa. Sahaba gani ambaye hakumsemesha mwanaye mpaka kafa? Ha? Abdullah bin Umar, mwanaye alikuwa aitwa nani? Bilal. Wewe waweza mtoto jihunduli, hataki kusoma, hataki kuswali, lakini walinunulia gari, walijengea nyumba, waliozesha, na nduli liko mtu mpaka mtoto atakamuue. Usiletee huyu ni wako hapa. Wewe usipo nini nitakumwaga nini, nitakuua. Lakini bado mtoto. Waweza muamala. Sasa kuna wakati huyu hakuna nini hapa. Waweza watu hawakusemesha watoto wao kwa sababu ya dini. Kwa kuna muamala wakati mwingine la tahwa anfusuhum. Hapa ni dini. Bwana, sisi tutanunua duka hili kwa sababu anauza duka hili salafi. Wewe sio salafi. Kwa masalafi mtanunua hapa. Labda ubwana wewe hana. Kwa wana kanzu za ingia pale. Hawa alwala walbara hiyo. Kwa huyu anakuwa ni gharibu. Wa biljumla Sheikh anasema kwa ujumla tumalizia hapa, fa huwa gharibun fi umuri dunyahu wa akhiratihi. Mtu wa sunna bwana ni gharibu katika mambo yake ya kidunia na mambo yake ya akhira. Ukijiona kwenye mambo ya kidunia bado wewe ni muqim, kwa lugha nyingine sio gharibu. Jitazame vizuri. Ha? Mambo ya kidunia, mtu salafi eti salafi anaingia kwenye uwanja atazama Simba na Yanga, salafi. Yaani huku ataka usalafi, huku kuna mambo ya kidunia utake upite.
Salafu wa vipi? Sasa leo ukiwa huna hayo mambo, huna mtu bwana mimi siwezi kufanya hivyo, gharibu. Yani we hata hii mipira pia haramu hii. Hii haramu. Haramu sio kucheza lile gozi, haramu hii mipira. Kwa sababu kwanza ni mashindano. Ni mashindano ambao mshindi hapo zawadi ni kamari. Kwa ukiingia maana kwenda shabikia kamari. Sasa masalafu wangapi washabikia kamari? Wana pia ndio kwenda Mombasa nikazungumza mada ya mpira, basi maana wagonjwa vijana wa mipira. Siku Sheikh Abu Hashim anambia, na siku nilikwenda tena nakumbuka alikuzungumza mambo ya mpira. Anambia siku zile uliwagusa sana watoto wagonjwa kwa mipira. Yaani wewe unatazama kamari? Yaani salafu washabikia kamari au sio kamari ile? Nani ajibu sio kamari? Mpira wa Simba na Yanga sio kamari? Kamari sio kamari? Vilabu havidhaminiwi na nini? Na makampuni ya pombe. Eti watu hawatangazi pombe. Eti alafu salafi. Sasa wewe unakuwa gharibu kwa sababu watu wengine wanaingia pale Jangwani, wanapanga mipango, kuna Kilimanjaro, kombe la Kilimanjaro, sio mashindano ya Kilimanjaro ile, sio Tusker Lager na nini. Alafu akitoka pale mzee aingia pale Idirisa aswali. Safu wazee wa Yanga hao wanarudi. Wao wanaona sio tatizo. Kwa sababu zile kamati za ufundi za wazee wa Yanga na Simba ni Waislamu za ufundi, ili uende Pangano ukatafute uganga, uende Zigua, leo Simba Simba. Tafuta ushindi au si kamati za ufundi zile. Tusikia mtu katoka huko apelekwa Mkwaja pana babu huko, kesho Simba ishinde. Lakini wale wana sura ya dini dini, ukimwona na kofia ustazi. Swala ikikimiwa wazee wangu. Sasa salafi hayuko hivyo. Yani salafi subhanallah ni mtu special, ni cream. Salafi ni cream, ni kitu kimechujwa safi. Huwezi kuingia katika khuzabalati kama hizo. Fahuwa gharibun fi dunyahu, na ni gharibun katika akhira yake. La yajidu min al'amma musaidan wala mu'ina. Mtu wa sunna kisawasawa kwa watu wa kawaida mitaani hawa hakuna mtu wa kukusaidia. Watu wote wanakutelekeza. Fahuwa alimun baina juhal. Mtu wa sunna ni alim kati ya juhal. Umeelewa? Sasa ukijiona salafi utaka kusoma, jitazame vizuri. Ukiona wewe salafi darasa zaendelea umekaa maskani, jitazame vizuri. Hata kama watu watakuona salafi mwenzetu, lakini al-ibra bil maani la bil mabani, al-ibra bil haqiqa. Salafi jahil utaka kusoma. Sasa mtu wa sunna anasema ni alimu baina ish? Baina juhal. Wewe je, wewe ni jahil baina juhal? Kwa kama wewe ni jahil baina juhal uingie hapo. Anta lasta ghariban, lasta ish? Ghariban liannaka jahil baina aljuhal. Idha kunta alima baina aljuhal, naam, fa anta ish? Fa anta gharib. Umeelewa? Wangapi wamo, wangapi hapa ni majuhali? Wangapi ni matalabatul ilmi? Wangapi ni maawam? Kuna tofauti kati ya juhal, awam na talabatul ilmi na ulama. Tofauti ipo. Wewe uko kundi gani? Jitazame vizuri basi. Kaa ujitazame vizuri. Sio ukajua huo salafi kama vile kabila la kwenu. Hata huwezi kulibadilisha kabila. Hata ukaogeshwe na msasa, kabila lako tu. Salafi si hivyo bwana. Fahuwa alimun baina juhal, sahibu sunna baina ahli albid'ah. Ni mtu wa sunna kati ya watu wa bid'ah. Da'in ila Allah wa rasulihi baina du'ati ahli al-ahwa. Mtu wa sunna analingania, ni mwenye kulingania katika njia ya Allah kati ya wale wanaolingania katika hawa na bid'ah. Amirun bil ma'ruf nahin 'anil munkar, ni mwenye kuamrisha mema na kataza maovu. Baina qaumin, kati ya watu, al-ma'rufu ladayhim munkarun wal munkaru ma'ruf, kati ya watu ambao wao mema mabaya na mabaya ndio mema. Kwa dai wa sunna akiwa anafanya ulingani.